Nikwambie kitu kimoja, pengine kama ukifahamu mtazamaji wa Huwa TV. Mifuko ya maendeleo ya jamii hutoa fursa kwa jamii maskini kushiriki katika shughuli za kuleta maendeleo katika maeneo yao. Fedha na msaada wa kitaalamu hutolewa pia huwezesha jamii maskini kuweka vipaumbele vya maendeleo yao. Mimi nikualike leo ikiwa ni Septemba 14 mwaka 2020 katika News Drop kutoka hapa Huwa TV. Asante sana kwa wewe kila wakati unazidi kuisubscribe Huwa TV, na kama hujasubscribe, isubscribe sasa na bonyeza alama kengele, kushare na kulike ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali na kutembelea katika ukurasa wetu wa Instagram wa Huwa TV na Facebook Huwa TV. Wanafunzi 337 kutoka kaya maskini zinazonufaika na mpango wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF hapa nchini waliochaguliwa kujiunga na vyuo vikuu wamefanikiwa kusomeshwa kwa 100% baada ya kupata mikopo ya elimu ya juu kutoka bodi ya mikopo. Mkurugenzi mtendaji wa TASAF Ladislaus Mwamanga amebainisha takwimu hizo wakati ufunguzi wa mafunzo ya siku mbili ya kuwajenga uwezo waandishi wa habari kutoka mikoa ya Mbeya, Rukwa, Songwe na Njombe yanayofanyika jijini Mbeya, yakielekeza mikakati ya utekelezaji katika awamu ya tatu ya mpango kupambana na umaskini kwenye kaya mbalimbali nchini, ikiwa ni matokeo ya wanafunzi kutoka kaya maskini kupata elimu baada ya kupata fursa ya kusoma. Katibu tawala mkoa wa Mbeya Mariam Mtuguja amewaomba waandishi wa habari hapa nchini kuendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kuajiri na kuanzisha miradi mbalimbali kwa mnufaika wa mpango wa kaya maskini ili waweze kupiga vita umaskini kwenye maeneo yao. Watoto 10 wamepoteza maisha baada ya shule ya msingi Biamungu Islamic iliyopo kata ya Itera wilayani Kyerwa mkoani Kagera kuteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo Septemba 14 mwaka 2020. Taarifa za awali zimeeleza kuwa umri wa wanafunzi waliofariki ni kati ya miaka 6 hadi 12, huku bweni liliungua ni la wanafunzi wa kiume ambapo majeruhi 6 wamepelekwa hospitali ya Nyakahanga kupatiwa matibabu. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema mbali na vifo hivyo pia kuna majeruhi 7 na kwamba ameunda tume itakayochunguza tukio hilo. Mkuu wa wilaya ya Kyerwa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana mpaka sasa. Katika habari mbalimbali za kimataifa, shirika la afya duniani WHO limesema kuwa limerekodi ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya korona kwa muda wa siku moja na kupata vifo zaidi ya 5500 na kufanya dunia kuwa na jumla ya vifo 917,417 yalivyotokana na mlipuko huo. Ongezeko kubwa la maambukizi limeripotiwa kutoka India, Marekani na Brazil. Duniani kote kuna zaidi ya wagonjwa milioni 28 waliothibitika kuwa na virusi vya korona na nusu ya idadi hiyo ni kutoka Marekani. Rekodi ya siku moja ya maambukizi mapya ilikuwa ya Septemba 6 wakati WHO iliripoti maambukizi mapya 306,857. Kwa mujibu wa WHO, India imeripoti maambukizi mapya 94,372 siku ya Jumapili na kufuatia Marekani imeripoti visa 45,523 na Brazil ikiwa ni 43,718. Zaidi ya vifo vipya ni 1,000 vimerekodiwa Marekani na idadi, wakati Brazil watu 874 walikufa kutokana na magonjwa yenye uhusiano na COVID-19 ndani ya saa 24. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuahirishwa kwa kikao cha viongozi watano wa nchi za Afrika ya Kati uliokuwa umepangwa kufanyika mjini Goma ili kujadiliana kuhusu hali ya usalama katika eneo la maziwa makuu. Waziri wa mambo ya nje Marien Tumba Nzeza akitoa tangazo hilo amesema kuwa mkutano huo utafanyika siku nyingine. Nzeza ameeleza kuwa hatua ya kuahirishwa kwa mkutano huo imetokana na kuanza kwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa utakaoanza siku ya Jumanne jijini New York nchini Marekani, na viongozi hao wanajiandaa kuhutubia mkutano huo. Hata hivyo, kabla ya kuahirishwa kwa kikao hicho, Burundi ilikuwa imesema kuwa haitoshiriki katika mkutano huo ambao ungewaleta viongozi kutoka Uganda, Rwanda, Angola pamoja na wenyeji Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Duru nyingine zinasema huenda sababu ya kuahirishwa kwa kikao hicho ni viongozi wa Uganda kupendekeza kuwa kifanyike mjini Lubumbashi kumwepusha Rais Yoweri Museveni kupita katika anga la Rwanda. Katika habari mbalimbali za kimichezo, KMC imesema itaendelea kupambana kuhakikisha kwamba michezo yao mingine inayofuata wakiendelea kufanya vizuri, huku wakiendelea kutuma salamu kwa wapinzani wote ambao watakutana nao katika michezo yao ambayo watakutana nao kama ni nyumbani ama ugenini. Tukumbuke KMC amefanikiwa kushinda michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wake wa kwanza ambaye alimfunga Mbeya City magoli 4-0 na mchezo wake wa pili alimfunga timu ya Tanzania Prison magoli 2-1 na kufikisha alama 6. Lakini Tottenham ameanza vibaya ligi kuu ya nchini Uingereza EPL baada ya kupoteza hapo jana kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya Everton. Mwisho wa News Drop kutoka hapa Huwa TV. Asante sana kwa mtazamaji ambaye kila wakati unazidi kutufuatilia.
Kubwa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Steven Lutumo, unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Steven Lutumo. Uwe na siku njema.